Bwana Yesu asifiwe, na ninakusalimu katika jina la Bwana. Ni rafiki yako hapa mtumishi wa Mungu Edwin Urio. Nina machache nataka niseme na wewe jioni hii ya leo. Kila mtu ana baraka yake. Kila mtu ana baraka yake. Mungu anapokusudia kukubariki, lengo la Mungu kukubariki ni ili kuiambatanisha hiyo baraka na vizazi vyako vyote. Na lazima ujifunze kufanya matendo ya baraka. Kuna matendo yenye baraka. Kuna matendo yatakayofanya baraka ije kwenye maisha yako na kwenye uzao wako. Kwa hiyo ni kweli leo unaweza ukawa haujawa na familia, hauna mwendelezo wa familia, ama tayari una familia. Jambo baya na la hatari sana la kuepuka. Kadiri unapozidi kuongeza familia, ndivyo unavyopaswa kujitahidi sana kuepuka matendo maovu kwenye maisha yako. Unapoanza kufanya matendo ya baraka, yanafanya zile baraka ambazo Mungu anaziweka kwako ziende kwenye uzao wako. Utaona wazi Mungu anaingia agano na Abraham. Anamwambia, nitakuwa Mungu kwako na baada yako na kwa watoto wako na vizazi vyako vyote. Utaona baada ya Ibrahimu kutwaliwa, Mungu anamtokea Isaka, anamwambia mimi ni Mungu wa baba yako Ibrahimu. Baada ya Isaka kuondoka, utaona Mungu anamtokea Yakobo, anamwambia mimi ni Mungu wa baba yako Ibrahimu na Isaka, nitakubariki. Kwa hiyo yako matendo ya baraka ambayo unapaswa kuyapanda, unapaswa kuyafanya katika enzi za ujana wako, katika kipindi cha maisha yako. Lazima ujitahidi sana kufanya matendo ya baraka, matendo ya baraka. Utaona kitabu kile cha Mwanzo kinaeleza wazi. Ukisoma Mwanzo utaona ile habari ya Yakobo. Yakobo anawaita wanawe, anawaambia njooni hapa, alafu niwaambie mambo yatakayowapata. Ukisoma kitabu kile cha Mwanzo ile sura ya 49 kuanzia ule mstari wa kwanza, Yakobo akawaita wanawe, akawaambia njooni, kusanyikeni hapa niwaambie mambo yatakayowapata. Unaona Yakobo anamtamkia mtoto mmoja mmoja atakavyokuwa. Ruben, Simeoni na Lawi, wote Yusufu, Benjamini, kila mmoja na baraka yake. Nimekuja kukuambia leo kwamba kila mtu na baraka yake. Kila mtu na baraka yake. Hakuna baraka moja ambayo wanaweza wakashia watu wawili. Kila mtu ana baraka yake. Kwa hiyo lazima ujifunze kuanza kuyaishi ama kuyafanya matendo ya baraka. Nilizungumzia kipindi kilichopita kwa habari ya utoaji wa fungu la 10 ambayo itakufanya wewe ikufungulie madirisha ya mbinguni. Biblia inasema nitoleeni, leteni zaka kamili ili kiwemo chakula, muone kama sintawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata mkose mahali pa kuweka. Tafasiri yangu ilikuwa ni nzuri kabisa, na ninasikia nirudie kukuambia tena. Ulishie kujiuliza utoaji wako na sehemu unakotoa. Je, kuna baraka zinakuja kwenye maisha yako? Nisikilize, kesho nitakuja na somo zuri sana. Si kila nyumba ni nyumba ya Mungu. Si kila nyumba ni nyumba ya Mungu. Inaweza ikawa ni mtoaji mzuri sana, unashiriki matendo ya baraka sana, lakini mbona zile baraka kwako haziji? Yanakuja matatizo tu, yanakuja matatizo tu. Maana yake sio sehemu sahihi. Inaweza kuwa sehemu yako ya 10 unayotoa ni nzuri kabisa, imekamilika, lakini je, unakotoa ni nyumbani kwa Mungu? Kwa sababu unapotoa nyumbani kwa Mungu, Mungu ndiye anayefungua madirisha. Kama sio nyumbani kwake, maana yake hawezi kufungulia madirisha ya mbinguni. Kwa hiyo kuna baraka nyingi kwenye maisha ambazo hauwezi kuzipata. Kwa hiyo lazima ujifunze kutafakari. Kama una sehemu yako ya 10 ambayo ni kamilifu, je, unapokwenda kutoa ni nyumba ya Mungu ili Mungu akufungulie madirisha? Hayo ni mambo ya kujiuliza. Ama nyumba ya Mungu inaweza kuwa ni nyumba ya Mungu nzuri kabisa, lakini wewe hutoi kwa ukamilifu. Unatoa leo, Kesho utoi. Unatoa wiki hii, wiki ijayo utoi. Mwezi huu unatoa, mwezi ujao utoi. Kwa hiyo unakuwa unaishi maisha ya laana. Leo unabarikiwa, kesho unaishi maisha ya laana. Kesho unakuwa mwizi. Na nilikwambia ni heri ukaishia kuwaibia wanadamu, ukimwibia Mungu. Na nakumbushwa nikwambie, laana hii haivunjiki, laana hii haiombewi. Hii laana unaimaliza kwa kutoa tu kwa ukamilifu ile sehemu ya 10. Narudia kukwambia, kila mtu na baraka yake. Jifunze kuyaishi matendo ya baraka. Jifunze kuyaishi matendo ya baraka. Jifunze kuyafanya matendo ya baraka. Kati ya mambo hutakiwi kufanya mchezo kabisa ni kumtolea Mungu sehemu ya 10. Usifanye mchezo kabisa, wala huhitaji kuhamasishwa. Hiyo ni amri, kwa sababu inaleta baraka kwenye vizazi vyako vyote. Maanake unamwingeji Mungu kwenye uzao wako moja kwa moja. Nilikusomea andiko nikakwambia Ibrahimu alimtolea Melkizedek sehemu ya 10. Hata Lawi aliyekuwa viunoni mwake alihesabiwa kuwa ni mwenye haki. Kwa hiyo ni sadaka ya ajabu sana ambayo hupaswi kuichezea kabisa. Mambo ya sadaka ya shukrani ya nini acha, lakini sadaka ya sehemu ya 10 ni muhimu sana. Na utamkuta mtu ambaye ni mchanga mchanga anaweza kusema zaka fungu la 10 unajua na nini. Sikiliza, kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho. Kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo wa Yohana, maandiko yote yanatuhusu. Maandiko yote yanafaa kutufundisha. Maandiko yote yanatubariki. Utakataje Agano la Kale wakati Adamu ndiye baba yetu? Unakataje Agano la Kale wakati Ibrahimu ndiye baba wa baraka? Agano Jipya limekuja kuhuisha Agano la Kale, halikuja kufifisha wala kuliua. Kwa hiyo maandiko yote ni sahihi mbele za Bwana. Kwa hiyo jifunze, mimi nakuepusha na matendo mabaya. Jifunze kufanya matendo ya baraka. Ishi matendo ya baraka na utabarikiwa sana, kwa maana kila mtu na baraka yake. Usiishie kumwambia mtu ama kusikia kwa mtu mimi natoaga sijai kupata kitu. Huwezi kujua uhusiano alikokuwa anapeleka sadaka yake ni nyumba ya Mungu kweli au alikuwa anatoa kwa ukamilifu, huwezi kujua. Kwa hiyo hii ni personal, ni kitu chako binafsi mwenyewe na Mungu. Unatengeneza kitu chako, baraka yako sio baraka ya mtu mwingine. Nasikia nikuambie mwishoni, usimtukane au usimdharau aliyewahi kukupa maji wakati ukiwa na kiu, kwa sababu umefanikiwa kuchimba visima vyako sasa hivi. Narudia tena, usimdharau aliyewahi kukupa maji wakati ukiwa na kiu, kwa kuwa au kwa sababu eti sasa hivi umefanikisha kuchimba visima vya maji. Usimtukane ambaye alisha kukupa maji ya kunywa wakati ukiwa na kiu, kwa sababu eti leo umekwisha kuchimba visima vyako. Na kuombea neema ya Mungu ikuepushe na hiyo laana, na kuombea neema ya Mungu dunia nzima, mahali popote ulipo, kwa baraka hii unayokwenda kuifanya ya kutoa sadaka kamilifu ya fungu la 10 na mahali palipo sawa ambako ni nyumbani mwa Bwana. Neema ya Mungu isikupungukie wewe na uzao wako katika jina la Yesu Kristo. Amen. I love you.